Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Real Bamako, ambapo mchezo huu ni wa mzunguko wa tatu na utakuwa ni mchezo wa pili kwa Yanga Sports Club wakiwa ugenini, kwa sababu tayari walishacheza mchezo wa kwanza ugenini dhidi ya US Monastir. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kinakwenda kutupa karata nyingine kikiwa katika nchi ya Mali dhidi ya Real Bamako, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi D wa kombe hili la shirikisho barani Afrika, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo miwili, wameshinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli matatu naye kuruhusu mabao matatu. Yanga tunaona kwa upande mwingine ana alama tatu zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, lakini wanakwenda kucheza na Real Bamako, ambapo Real Bamako wanakamata nafasi ya mwisho, yani nafasi ya nne, wakiwa wamecheza michezo miwili, basi wamepoteza mchezo yote, wamepoteza mchezo mmoja, wamedraw mchezo mmoja, huku Real Bamako wakiwa hawajashinda mchezo hata mmoja. Real Bamako amefunga magoli mawili na yeye kuruhusu mabao manne, ana alama moja inayomfanya kuburuza mkia katika kundi hili D. Lakini kumbukwe Yanga pamoja na Real Bamako wanakwenda kukutana kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu ya soka Yanga kushiriki michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunaona kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu kocha wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuwatoa hofu mashabiki wa klabu ya soka Yanga na kudai kwamba watakwenda kupata alama tatu wakiwa ugenini ili waweze kufufua matumaini zaidi ya kusonga mbele katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha Real Bamako, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu? Kwa sababu Yanga ndio wakilishi pekee katika nchi ya Tanzania wanaoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Real Bamako. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo kocha huyu anaopenda sana kuutumia. Kwa hiyo atakwenda kuanza na mfumo huu wa 4-2-3-1. Golini atakwenda kusimama Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Djigui Diarra atakwenda kusimama katika milingoti mitatu, na ikumbuke Diarra ni raia wa Mali, kwa hiyo anawajua vizuri Real Bamako. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Soda Bimba, huko fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark, huku namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini viungo wawili wa juu, nambari 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji, basi kwa upande wa namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko AK47, huku namba 10 atakwenda kuanza Stephane Aziz Ki na nambari 11 atakwenda kuanza Tuisila Kisinda AKTK Master. Lakini eneo la ushambuliaji basi atakwenda kuanza Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Real Bamako. E bwana, kama unaamini Mayele atatetema, nenda eneo la comment Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.